Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitaelekeza na kufundisha jinsi gani tunaweza kutengeneza beats ya dancehall. I hope kuna vitu vingi sana wengine mnavifahamu, wengine hamvifahamu, so natumaini mtaenjoy na mtajifunza zaidi. Hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii, lakini pia itakuwa na shukuru sana kama utabonyeza button ya kusubscribe na kushare video hii ili wengine waweze kuiona. So cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitahakikisha nina kick, kwa nitahakikisha na kick yangu. Cha pili na hizi hi-hats, hi-hats roll kama hiyo, alafu na hi-hats ya kawaida. So unaweza ukatumia kitu chochote, lakini hakikisha kina fanana na hivi ambavyo nimetumia. Lakini pia hakikisha una snare, umeona, ambapo snare yetu inalia kama hivi. Snare hii ni clap, sorry, ni clap. Kwa nitaenda nitarename, nitaipa jina clap, alafu hii ndio snare ya reggaeton, lakini naona itatufaa. So nitaenda nitawasha metronome, itakuwa inaenda hivi. Kingine cha pili nitakachokifanya, nitaenda kwenye tempo, nitaweka kwanza tempo 90 niweze kusikia inavyoenda. Kwa hiyo nitaanza kwenye kiki. Inaenda slow sana, nitaweka 95 kama hivyo, kama hivyo. Okay. Nitaenda kwenye piano roll, nitabonyeza control A, nitashikilia shift, nitapeleka hivi, maana yake jirudie kama hivyo. Kama hivyo. Tena kwenye snare, kwenye clap. Clap kama inachelewa, na ukiangalia ni kweli inachelewa kwa sababu huko hapa delay kidogo. Kwa nitaenda kwenye start, nitaweka kama hivyo, kama hivyo. Hivyo. Nitaenda kwa nitaenda taanza hapa. Hivyo. Yeah, kama hivyo. Kwa nitaenda adjust velocity kidogo iwe randomly kidogo, inakuwa inapendeza kama hivyo. Taweka hivi. Umeona, kwa nitakuja kwenye snare. Kama hivyo. Ta, ta, ta. Kama hivyo. Ta copy.
Hivyo. Nitaenda kwenye roll hizi. Yeah, hivyo. Kwa nitai save Afro Dancehall kama hivyo. Anyway, step inayofuata ni kuweka piano zetu. Kwa nitaanza na okay, nitaanza kwanza na Sytrus. Nikishaweka Sytrus nitaweka string, nitaweka string yoyote. Mimi napenda kuitumia hii string, kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ya kwanza kuchora, nianze kupata kwanza chords ambazo nataka kuzipiga. So kinachofuata hapa ni kupiga chords, ambapo nitaanza nitapiga hivi kama hivi. Yep, nishamaliza kupiga chords kama hivyo. Nitaenda nita insert kwanza, nita transpose, lakini nita transpose baadaye. Wacha tu insert, twende kwenye tritone. Kisha kwenye tritone, yep, tritone. Kishaenda kwenye tritone nitaenda kwenye bell and mallet, alafu nitatest. Yeah, huyu yuko vizuri. Kwa nitakachokifanya nitaenda nitaweka hivi hivi hivyo kama hivyo. Kama hivyo. Tena kwenye plugin utaweka kitu kingine ambapo nahisi kama haina ule uzito ambao nauitaka mimi. Kwa hiyo nitakachokifanya nita right click hapa kwenye preset, global plugged kama hii. Okay, tarudi huku nitakopi huyu, nitaenda kwenye Hive. Unaweza ukatumia plugin yoyote ambayo unataka kuitumia. Kwa nitaenda nitaweka hivi kama hivyo. Tena kwenye Triton nita clone, copy and paste maana yake.
Nitaenda kwenye browse bell and mallets, alafu nitaenda kwenye mallet clocker kama hivyo. Nitaanza kutafuta vibe. Kama hivyo. Kama hivyo. Kwa nitaenda huku nitaweka kwenye song niweze kusikia inaliaje. Teka. Snare. Snare inalia. Kama hivyo. Yep, kama hivyo. Takloni tena. Taenda kwenye bell and mallets tena. Sawa. Taenda huyo. Okay, taenda kwenye tritone. Lakini nita transpose. Transpose manake nita transpose kwenye hapo inalia fresh.
So kingine nitakachokifanya hapa ni kupiga bass. Kwa hiyo nitaenda nitaclone. Okay, nitaenda kwenye bass. Unaweza ukatumia plugin yoyote yenye bass. Cha msingi tu ni kupata bass ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nitaenda nitatafuta bass ambayo ni nzuri. Iko wapi? Ambayo hii. Sikia hiyo bass huruma. Umeona? Kwa hiyo nitaenda nitaweka, nitaenda hivi. Kama hivyo. Yep. Kama hivyo. Anyway, beats inaanza kunyanyuka, kwa hiyo tutapiga kitu kingine ambapo tujaribu kupiga sasa hivi ni kupiga leads, tuone italiaje. Tafute leads, taenda kwenye sehemu ya leads tuone. Yep, inalia poa. So nita close kama hivyo. Nitafungua sehemu ya leads hapa, nita play. Alright, so kitapiga hivyo hivyo, kitakuwa kina loop kama hivyo unaweza kukisikia. Na sasa hivi tutapiga kitu kingine ambapo tujaribu kitu ambacho ni special, unique, ambapo nitaenda nita insert contact. Sawa, nitaanza na Revolution Nylons kama hivi. Nitahakikisha nao nimetranspose inavyotakiwa hapa, kisha nitawasha chords tu ili niweze kusikia vizuri. Nitaenda sawa, nitakuja kwenye contact. Sawa sawa, nitaenda kwenye Ergi. Tumia gitaa lolote ambalo unalo. So lazima utumie kama langu kama uno. Nitaanza hili kwa nitaanza hivi, nitakuja kwenye G, Hivyo. Anyway, nitalimute gitaa ili iweze kulisikia, ila sehemu hii nitataka ipige strum, manake chords ziwe zina delay nyingine. Kama hivyo. Nitabonyeza Control A, Control A afu Shift kama hivi. Kwa nitaenda nitansolo. Lakini nataka kwenye nani kuwe na ile cham cham. Kwa hiyo nitaenda nita insert orchestral. Orchestral unaweza ukatumia pizzicato, unamaanisha ni pizzicato au spiccato? Spiccato, utumia spiccato yoyote, string yoyote yenye spiccato ambayo ina ile cha. Kwa mfano kama hapa nataka hiyo inaenda, lakini nataka ile cha. Ta copy huyu, copy paste kama hivi, kama hivyo. Kwa hiyo ende sawa sawa. Nitachokifanya kingine nitaenda kwenye contact, nita clone. Nikisha clone nitaondoa hii, nitaweka exhale, exhale, exhale. Nitachofanya nitaenda kwenye sehemu ya loop. Unaweza ukaweka ukapiga kitu chochote, lakini ni creativity yangu mwenyewe tu ambayo nimeona yeah, nahitaji kitu ambacho special, unique. Kwa wale wasiojua Excel ni actually Excel ni plugin, ni preset ya Kontakt ambayo yenyewe ina vocal. Kwa hiyo zile vocal unaweza ukazichezea unavyotaka wewe, umeona. Kwa hiyo mimi nitatumia not cute, alafu nitaenda kwenye mbaya, kompyuta yangu memory shake, kwa hiyo vitu vikawa viko sawa. Kwa hiyo lakini tunaendelea pale pale, kuna changes kidogo ambazo nilifanya. Kwanza kwenye kutranspose nilisogeza mbele kidogo kwenye key yetu hii ambayo ni G, umeona kama hivyo.
Kiki ni zile zile, lakini kitu ambacho tofauti ambacho nimekifanya ni kwamba unaweza ukasikia hii vile vile nikaweka na hii zile zile za mwanzo na string, nikapiga na orchestra tena, nipiga hizo orchestra za silence ambazo zinaenda, alafu na hive. Kuna hizi, hii ni silent plugin. Anyway, kwa sababu sitaki kupiga vitu vingi sana, nitaanza na huyu, nitampa jina Kalimba. Nitampa jina Kalimba kama hivyo. Kala huyu naye nani? Mallet, Mallet Clocker, change color. Takuja hiyo ribbon rhythm, hiyo orchestra sawa, hive, black, leads, bass, bass, voice. Okay, sawa. Baada hapo nitaenda nita split by channel, maana yake kila chombo kitaenda kivyake. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo nitakachokifanya nitachagua kitu gani kianze, ambapo nadhani afu nitaenda hapa hivi, nitaanza na hii, nitaweka na hii vocal. Alafu nitakuja nitaweka na kalimba kama hivi.
Nitaenda kwenye pattern yangu ya kiki, nitaenda nita clone hii pattern au nita copy tu kiki kama hivi, nitaenda nita paste, maana nataka hapa ende. Nitaenda nita copy base, nitaenda nitaweka sehemu nyingine kama hivi. Nitaenda umeona kama, afu kutamalizia kama hivyo, kama hivyo. Taweka leads hapa mbele, Chukua hii nitaiweka hapa hivi, nitairudisha nyuma hivi. Yap, kama hivyo. Vitu vingine ni wewe mwenyewe tunavyopenda. So nashukuru sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kufuatilia katika sehemu ya pili ambapo nita balance beat na kuhakikisha ina sound more professional kama vile tunavyohitaji isound. So kumbuka kusubscribe na kushare video hii.